Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi almunfarid bil khalqi wat tadbir, alwahid fil hukmi wat taqdir, almalik alladhi la yakhruju an mulkihi saghirun wala kabir, almutaqaddis fi kamali wasfihi an ash-shabihi wan nadhir, almunazzah fi kamali dhatihi an at-tamthil wat taswir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'adda lidh-dhakirina kathiran maghfiratan wa ajran bila ihsa'i. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi alladhina ihtadaw bihadihi wastannu bisunnatihi wa kanu masabiha adh-dhalami. Amma ba'd. Ayuha al-hadirun, nimesimamishwa mbele ya macho yenu na mlezi wetu kunitaka na kuniamuru niwe ni miongoni mwenye kuaridhi mbele zenu katika baadhi ya mambo nilosomeshwa na kuhifadhishwa. Nukta yangu ya leo ni kuhusiana na adillatul lahj fi dhikri, kama anavyoeleza akisema, allahju huwa dhikrullahi ta'ala biistimali harfain, kwamba dhikri lahaji ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kutumia harfi mbili, alifin wa hain, alifu na he, fi lafdhil jalala Allah, tukachukua harufi ya mwanzo alifu mwanzoni mwa tamko Allah na he mwishoni mwa tamko Allah, na kupata na tukakombaine na kupata a, na ndio lahaji tunayotumia. Mathalan, ta'alu ya lafa shufuni ma hasani sirtu fil hawa mafutun hubbul yashurudi jannan wa huwa jaizun fi haqqi dhakirin. Hii anasema imefaa, inatosha, ni sawa katika kumtaja Mwenyezi Mungu bila adilla. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu ta'ala fi hadithi al-anin anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zara ahada as-sahabati kana maridan sahibahu sahabi falamma dakhalu alayhi wajaduhu yata'awwahu ah ah wa qala lahu sahabiyyun akhar ta'addab fa innaka bihadrati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wajabahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawli dharhu ay da'u fa innahu yadhkuru isman min asma'illahi. Moja katika mambo alikiyafanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati uhai wake ni kutembelea wagonjwa. Siku moja akapatwa na maradhi moja katika masahaba zake, akiwa na sahaba mwenzake mwenye kumsaidia katika mambo haya na yale ya kiugonjwa, katika mambo ya kibinadamu, kula na hivi na vile. Wakati anakwenda kumtembelea Nabii Muhammad, alimkuta huyu mgonjwa yupo katika hali mbaya, akiwa anaugulia maumivu. Sahaba alokuwa akimsaidia, baada ya kumuona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mgonjwa, taadab fa innaka bihadharati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akidhani kule kuugulia kwake labda ni makelele, amwambia taadab, tulia, ajikaze kidogo, fa innaka bihadharati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe sasa uko mbele ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajabahu nabii sallallahu alaihi wasallam biqauli dhar ay da'u, akamjibu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia muache.
Fa innahu yadhkuru isman min asma'illahi, hayo unayodhani wewe ni makelele, anataja jina katika majina ya Mwenyezi Mungu akisema ah, ah. Kwa hiyo hata sisi hapa hatukuwa tukifanya mchezo, isipokuwa tukimtaja Mwenyezi Mungu. Wakati huu wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alikizoea kutufu katika Alkaaba majira ya usiku. Kila siku huyu bwana yuatoka na chemri yake na kwenda katika Kaaba, akifika yuazunguka. Sahaba mmoja akamuona, kumuona akamwendea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mie nimekuja, kuna jambo la nitatiza. Kuna bwana yeye kazoea kila majira ya usiku yuatoka na kwenda katika Kaaba, lakini sikushangaa wala sikuijia suala la kuzunguka kwake. Kilichonijia ni anachokisema. Nabii Muhammad akamwambia anasemaje? Akasema yuazunguka akisema ah, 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 kama tulivyokuwa tukifanya hapa, akipita mmoja wetu na kutuambia atani zamanu bima atadhi, atani zamanu bima atani zamanu bima atadhi, fa billahi ya daru la tanqadhi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyo ni mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu, huyo ni mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata sisi tukikaa jalsa kama hizi tunamtaja sana Mwenyezi Mungu mpaka inafika wakati tunafikia level za wale mabwana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake Surati Tauba aya 114 akimweleza Nabii Allah Ibrahim, baada ya Nabii Allah Ibrahim kutokea mambo kati yake yeye na wazee wake, sasa amekuja Nabii Allah Ibrahim anataka istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Allah akaieleza aya ndefu, lakini mwishoni akasema inna Ibrahima la awahun halim, kwamba Sayyidina Ibrahim alikaa kumtaka istighfari Mwenyezi Mungu, ay kathira kauli ah. Ukisoma tafsiri ya al-Imamu Tabari atakueleza habari hizi kwamba Nabii Allah Ibrahim alikaa na kutaka istighfari kwa Mwenyezi Mungu bi kauli ah. Kwa hiyo mambo haya hatukuanza sisi, kumbe hata mitume wa Mwenyezi Mungu walikaa na kutaka istighfari kwa staili hizi. Hata al-Imamu al-Qurtubi katika moja ya vitabu vyake akakusanya hoja za mabwana wakubwa 16 wakizungumzia hii kauli ya ah. Baadhi yao wakasema huyu ni mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu, wengine wakasema huyu ni mwenye kutaka istighfari, wengine wakasema huyu ni mu'min. Manake hakai jalsa kama hizi isipokuwa mu'min. Na hata Mwenyezi Mungu katika aya zake akitueleza jambo hili akianza kusema ya ayyuhalladhina amanu, walioamini ndo wanaokaa jalsa kama hizi na kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atudumishe katika mambo haya. Wazee wetu hawa na mashaikh zetu atuongoze katika mambo haya. Mambo haya mashaikh zetu hawakutuwekea kwa bahati mbaya, isipokuwa kwa uchamungu wao na ilmu zao kubwa ndo akatuwekea mambo haya tupate kufaulu kama walivyofaulu wao. Uchamungu wao. Sheikh Nuruddin Ibn Sheikh Hussein katika kitabu chake Abdul Qadir fi Idai anasema hawa mabwana kwa uchamungu wao imefika mahala wastahanu bikulli ma fi hadhihi alayati, wamedharau na kupuuza, wakaipa nyongo dunia, mambo ya laghau haya wakayapa nyongo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Mabwana wakubwa hawa. Al-Imamu Al-Haddadi rahimahullahu ta'ala akiambiwa waeleze wanazuoni hawa alishindwa, akasema hao liibadun kiramun atharu Allahu rabbahum wa atharahum waktasahum bilwilaya, hao ni waja wa kheri, wamemweka mbele Mola wao Mwenyezi Mungu, naye akaweka mbele akawapa iza na utukufu. Leo tuko mbele zao. Mwenyezi Mungu atujalie suhba za mabwana hawa, atupe baraka zao na tuweze kufika mbele za Mwenyezi Mungu tukiwa salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.